Raila malo. Jowi, Jowi, Jowi. Jothurwa, mokwongo agonu erokamano kuom thuolo mukawo murwakowa gi kwe kendo gi muolo. Mar ariyo, adwa nyisou kama. Kawuono, adwa miyou gimiluongo ni scorecard mar broad based mipacho iketogo ichwa ni. I want to tell the world today that the broad-based government has done a con job on the people of Luo Nyanza. So I want to give the world the scorecard. Hiyo ndio sababu nimesimamishwa saa hii. Ya kwanza walisema wameleta maendeleo eneo hii. Pale tumesimama walituambia wanaanzisha SGR kutoka pale kwenda Nairobi. There is no financing package for that project. I challenge William Ruto atuonyeshe who the financier is. Hakuna pesa hiyo mradi, ilikuwa urongo. There is no money for SGR. Asiwatudanganye. Asitudanganye. I challenge him. I've done mega infrastructure projects. There's something called financing package. Aniambie ni which bank, ni which investor, ni which consortium, atuambie. Awache kutuletea upuzi hapa. Walituambia wameleta watu wetu kwa serikali. I want to tell you, John Mbadi, Opiyo Wandayi, Ray Omolo, Oluga, they are in office but not in power. They are in office but not in power. They are in office but not in power. Wasitudanganye. Juzi, juzi, mimi tulianzisha barabara kwetu Suba pale Mbadi anatoka. Contractor hajalipwa certificate tatu. Is Mbadi in power? He is not in power. Hapa Kisumu walianza miradi za stima, haziendelee mbele, wanatudanganya. Huyu Raymond Omolo waliajiri 10,000 policemen in this country. 2,600 walitoka Rift Valley, Wajaluo were less than 500. Is he in power or is in office? Anatudanganya. Yule anaitwa Oluga waliajiri watu SHA na NIF na sijui ghasia hiyo yote. Jaluo walikuwa wawili. Duale alileta watu wake 11. Wasitudanganye, kuna serikali hapo inatufanyia kazi. La mwisho, wanatudanganya wameleta mradi hapa. Kampuni zetu za sukari, hawa ndio wamenunua, hawa ndio wamechukua, hawa ndio wametoroka nayo. Hawajalipa wafanyekazi, wametoroka na mali. I am telling you, my Luo people, today I'm very happy. You have vindicated Babu, you have vindicated me, you have vindicated Orengo. And I am promising you, the next government in 18 months will be our government. Will be our government. Watu wa Raila, tukishikana na Waluhya, Wakisii, Wateso, Wakuria, Wakamba, Wakikuyu na kila mtu hata wa Pwani, tutakuwa kwa hiyo serikali. Asanteni sana, Mungu awabariki.